Unajua kwamba visiwa vya Zanzibar vilishawahi kuwa miongoni mwa miji mikubwa Afrika Mashariki? Hii ilitokana na kiongozi mmoja maarufu, Sayyid Said bin Sultan Al Busaid. Alizaliwa Oman mwaka 1791 na akiwa kijana mdogo alifanikiwa kuchukua dola ya Kiarabu kutoka kwa baba yake Said Sultan bin Ahmad Al Busaid. Mwaka 1840 alifanya uamuzi uliobadilisha kabisa historia, kuhamishia makao yake makuu Zanzibar. Hatua hiyo ilifanya Zanzibar kuwa kitovu cha biashara ya karafuu na bidhaa nyingi za baharini. Wafanyabiashara kutoka India, Waarabu na hata wazungu walivutiwa kuja Zanzibar. Lakini si biashara pekee, utawala wake uliimarisha kuenea kwa dini ya Uislamu. Misikiti mipya ilijengwa, elimu ya dini ikapanuka, na Kiswahili kikawa lugha kuu ya mawasiliano katika biashara na utamaduni. Alipofariki mwaka 1856, mwanaye Said Majid bin Said Al Busaid alichukua utawala huo. Ingawa hakuwa na nguvu na ushawishi mkubwa kama aliyokuwa nao baba yake, lakini aliendeleza urithi wa kidini na kisiasa ulioiweka Zanzibar katika ramani ya dunia. Lakini je, bila Said Said bin Sultan Al Busaid kuhamia Zanzibar, unafikiri Uislamu ungekuwa kama ulivyo leo hii Afrika Mashariki? Tuandikie katika comment hapa na usiache kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii inayopatikana kama ADPlus Swahili.